Kuwa na nafasi mimi sio kwamba nyinyi au wenzetu wengine wa Tanzania hawajasoma au hawana uwezo zaidi yangu, wanao, lakini Mwenyezi Mungu amemfunulia Mheshimiwa Rais kuniona mimi nafaa. Maana mpaka ukiona rais anakuteua sio anakufahamu kwa sababu anakupenda au nini, hapana. Watendaji wake, wasaidizi wake wamefanya extended vetting na kuona kwamba mimi nastahili kuja jiji la Tanga. Na wale ndio toka Arusha wasifadhaike. Najua wengi wamefadhaika, napata meseji zao na nini, lakini nasema mimi si mkamilifu. Niliyoyatenda kule wenzangu watapokea kijiti. Na hapa nilipofika mimi siji na mpya bwana. Siji na chochote kipya. Mimi sio malaika. Mimi nawategemea nyinyi wakuu wa idara. Ameondoka daktari, amewatibu kiafya, ameweka umoja na kadhalika. Allah imempendeza nije mimi injinia. Injinia kazi yake moja tu, kuilemba dunia na kuwatengenezea magari. Kwa hiyo swala la miradi ya maendeleo, ubunifu wa uwekezaji, utengenezaji wa magari, mzee wa dampo ujiandae vizuri. Ujiandae vizuri sana. Kwenye mitambo huko kuna shida, mnawadanganya viongozi. Kipuli cha shilingi milioni 3 we utakiandika milioni 10. Kwa sababu tu watu hawajui majina ya hivyo vipuli. Ukimuuliza leo afisa utumishi anayepitisha na mani mafuta yenu, atasema kwamba bwana ule mtambo unakula sana mafuta. Lakini mimi kabla ya kuja Tanga tayari nimepata picha ya Tanga. Najua ABC zote, najua idadi ya mafuta yanayoibiwa dampo kila siku. Kwa hiyo hatukatai wizi. Inawezekana labda una shida wewe mwenyewe binafsi au wasaidizi wako. Shida hizi ndio anazo Juma Hamsini. Shida za watoto kwa maana ada, pango la nyumba, kusaidia familia, tunatoka familia maskini. Kwa hiyo afisa utumishi hakikisha maslahi ya watumishi yanapatikana ili kupunguza zile udokozi. Mzee wa mipango miji unayekaimu, nikushukuru sana na wenzako. Jana mmeanza na mwanga mpya, lakini nasikitika sana eneo la Pongwe kudaiwa 1.8B rent. Tunapoongeza madeni, mizania yetu ya kifedha inakuwa haiko salama. Yaani inaweza kufikia hatua tukasema halmashauri haiwezi kujiendesha. Ni aibu kwa jiji la Tanga. Jiji la Tanga ni jiji kongwe, tunataka watu waje kupumzika Tanga. Kama mimi nilivyokuja, mimi nimekuja kupumzika Tanga. Kule nilikotoka ukiamka asubuhi unamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hapa tangu nimekuja nalala tu, mimi nasikia kumekucha. Na kila unayemkutana naye ni muungwana tu. Salimu vizuri, anakupokea, kwambia mkurugenzi karibu, hapa pako hivi, pako hivi. Usikii kelele mtaani, usikii wizi. Nasikia kuna vibaka wachache wachache. Kwa hiyo malengo ya kwanza, mimi sipendi kupeleka fedha kidogo kidogo kwenye miradi. Kama mnakusudia kupeleka milioni 5, 10 kwenye mradi, hapana. Kama ni darasa lipelekwe fedha litakokamilika darasa. Kama ni kituo cha afya pelekeni milioni 400 au 500 na fedha za facilities, kwa maana kuwe na vifaa tiba, kuwe na madawa, kuwe na furniture. Tusipeleke fedha kidogo kidogo. Lakini tuzingatie kitabu chetu, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaenda mwaka wa mwisho. Yapi ambayo tumetekeleza na yapi bado hatujayatekeleza? Eneo hilo lazima tulipe kipaumbele. Mchumi, mapato kiasi gani kwa mwaka? Bilioni 20 au 21?
21 kwa 24 25.
Nini kinaongoza kwenye mapato hapo? So ipi? Shilingi ngapi service levy?
Ina bilioni 4.
Bilioni 4. Sawa, sasa nakupa jukumu. Nakupa miezi 6 service levy ipande mpaka kufika bilioni 10. Tunajua vyanzo vyenu vyote.
Kila jiwe litakalopakiwa kwenye gari tutalihesabu. Tutalihesabu kwa kufunga kamera. Si nimeona ofisini kwangu mmeweka kamera pale. Sasa sijui zile ni analog au digital. Eti afisa habari, kamera zile ni digital au analog? Oho, mtu wa IT hayupo. Mtihani huo. Kwa hiyo ili kutopoteza maeneo hayo, lazima tunaanza kufanya mji wetu wa Tanga uwe smart city. Smart city unaangalia kwanza monitoring ya mienendo. Mtu akiingia mji tu karibu Tanga, na mimi sijaliona hilo bango la karibu Tanga la halmashauri ya jiji. Sijui lipo?
Bango lipo lakini lina changamoto, na juzi tumeleta mtu wa Pelamio yuko Dar es Salaam kaja kukagua estimate, amekuja na budget ya milioni 140
140.
ambayo itakuwa kule mwanzoni inakula, then tutaweka ni roundabout kwa maana ya TV.
Ehe. Sawa, sawa. Yaani lazima tuone Tanga, karibu Tanga, Tanga kuna nini? Tanga ni historical. Kuna miji kongwe kama Tanga, Mombasa, Kilwa, Kilosa, inajulikana hiyo miji mikongwe. Sasa haiwezekani mji mkongwe uwe nyuma. Kwa hiyo pale kwenye bango lako lazima paonekane kuna nini Tanga. Zile fursa zilizopo, potential ya mji wa Tanga na kadhalika, mtu apate picha halisi. Lakini pia gari la kwanza kuingia kwenye iko kibao tulione kwenye simu zetu. Nikitaka ku reverse camera nione kwamba kuna gari gani imeingia na kadhalika. Kwa hiyo tutadhibiti malori kwa kuyahesabu na kamera digital. Mtu asitudanganye. Na kila gari inaeleweka maximum tani 40, minimum tani 15. Kwa hiyo tusidanganyane. Eneo lingine ni eneo la uwekezaji. Hongereni sana. Nimetembelea pale Kange, nimeona, lakini kwa kweli zile resources hatuzitumii ipasavyo. Nimeenda mpaka kile kituo cha daladala, sio cha basi cha Pongwe. Kwa kweli wafanyabiashara pale hawazidi watano. Nilikotoka Arusha hakuna frame inayokuwa wazi, hata ingekuwa mbali kiasi gani, na frame kule mpaka milioni 1 frame moja kwa mwezi. Iko chanzo kilikuwa kinatupa mapato makubwa sana. Sasa sijui mzee wa mapato, chanzo hiko kinatoa how much kwa mwaka? Si unaona sasa hivi? Kwa sababu maeneo ya mapato ya kwanza ni service levy, ya pili leseni, ya tatu house rent, ya nne ndio vinakuja vingine. Kwa hiyo hivyo vyanzo bwana, una kazi. Afisa biashara, una leseni ngapi za biashara? 4,000 na. Sawa, mimi nakuagiza tu, nakupa wiki mbili, head count biashara zote zilizoko kwenye jiji la Tanga, kwenye mipaka yetu ya kisheria. Anayefanya biashara yoyote tujue jina lake, ana leseni au hana, anafanya biashara gani, ili leseni zetu angalau zitoke hapo kwenye 4,000 ziende kwenye 10,000. Sawa? Unawasiliana na TRA vizuri? Haya basi tupate kwanza orodha ya wafanyabiashara kutoka TRA ili tufanye comparison na leseni zetu. Sawa dada? Usiniogope, niheshimu. Ukiniogopa hutaniambia yaliyokuwa ndani. Mimi mtu wa Morogoro sina nongwa, na aliondoka mtu wa Morogoro. Nimesikia mna mpango mkakati wa kujenga hoteli ya 5 stars. Kwa kweli kwa jiji la Tanga, uchumi tunaoujua wa Tanga, mimi nimezaliwa siku nyingi kidogo, lakini miaka ya 70 ukitaka Blue Band, ukitaka sijui nini, vitu vyote vile vinatoka wapi? Tanga. Nondo inatoka Tanga. Mbolea inatoka wapi? Tanga. Lakini kanga ya Mombasa ilikuwa inatoka Tanga. Wewe ulishawahi kuvaa kanga ya Mombasa? Unajitetea. Wewe unajua wasi.
Kwa hiyo kanga za Mombasa zile watu walikuwa wanakwenda kina mama wanavaa manguo makubwa, alafu wanajifunga mle ndani pea kadhaa, alafu wanakuja kuuza kwetu pale Morogoro. Alafu kulikuwa na wazee wanaleta mbolea kutoka Tanga wanaleta Morogoro. Sasa pale barazani kwetu pale kuna malori ndio anajipanga pale. Kwa hiyo kumbe yale ndio walikuwa wanabeba magendo. Lakini mimi wakati huo na akili timamu. Na kulikuwa na mganga mmoja mashuhuri anaitwa Tekero. Mnamkumbuka? Sasa yule Tekero alikuwa maarufu sana, lakini kwetu alikuwa anafika. Kwa hiyo Tanga ndio wakati huo nimeijua. Lakini leo Tanga ukija mzunguko wake wa fedha ni mdogo. Yaani hoteli nzuri ndio Mkonge na pale Tanga Beach. Haiwezekani. Haiwezekani asilani. Katika kata zetu 27, kata 9 hazistahili kuitwa jiji. Au nakosea? Sasa tuna kazi hizo kata 9 zibadilike ziwe fanane na jiji. Nawaombeni sana ushirikiano wenu. Nawaomba sana ushirikiano, tutakaa pamoja, tutapitia strategic plan yenu, tutaangalia pia mpango wenu wa budget, tutaangalia mapato, sehemu gani pana legalega, lakini kikubwa mno, kila ninapokwenda kuanza kazi kituo kipi, huwa nakutana na barua iko mezani, na barua ya personal. Kati naaga juzi Arusha niliwaambia mimi siku nateuliwa tu siku hiyo nina barua, kwa nini mapato ya hayaongezeki? Mapato yalikuwa 85%. Sasa siku 17 tu nilizokuwa nazo nilifika 96%. Na katika mwaka na miezi miwili nilokaa kule tumeongeza pato ghafi kwa bilioni 10. Unahitaji kuenda kuwekeza ili uongeze mapato, lakini pia unahitaji kutoa huduma bora katika vituo vya afya. Nilikuwa namuuliza daktari asubuhi, anasema vituo vyake vya afya ni kimoja ndio kina digital x-ray. Umeona? Lakini nitatoa ruhusa kwa watu wa afya, ikiwemo katibu wa afya, daktari mwenyewe na watu wake wale wa vituo, waende Arusha, waende Temeke, waende Dar es Salaam, wakaone hali ya utoaji huduma za afya. Tunaamini watumishi na wananchi wakiwa na afya njema, basi watatekeleza ile mipango ambayo tumejiwekea. Ni aibu sana. Mimi vituo vile nilivyoviacha pale, mashine zilizoko pale, hata kwenye hospitali ya mkoa ya rufaa hakuna, ikiwemo kipimo kile cha mfumo wa chakula. Inauzwa mashine milioni 169. Incinerator bwana, unazo ngapi kwenye vituo vyako vya afya?
Kila kituo kina incinerator, isipokuwa zingine nyingi zina changamoto, lakini tumepanga mkakati wa mwaka huu kucentralize moja ya vituo. Lengo ni kwa sababu vituo vyetu vingi viko kwenye makazi ya watu, na kwa hiyo ukisoma ule mwaka tunapata malalamiko mengi sana. Kwa mwaka huu tumepanga fedha kwa ajili ya kwenda kujenga incinerator hospitali ya jiji ili kufanya centralization ya magonjwa yote. Kwa tutanunua na kitoyo pamoja na kuchukua takataka kwenye vituo vyetu kupeleka kwa jengo litakuwa
Nakushukuru sana. Sasa mimi ni engineer kiraka. Mimi ni agricultural engineer. Agricultural engineer akasoma umeme, agricultural engineer amesoma sheria kwa maana resource management, agricultural engineer amesoma structural engineering, agricultural engineer amesoma rural roads, agricultural engineer amesoma maji kwa maana mafuriko, agricultural engineer amesoma thermodynamics, agricultural engineer amesoma land planning. Kwa hiyo sisi tunamuita engineer kiraka. Nikiwa kazini nimejiongezea vitu vingine ikiwemo alternative technology source, ambazo sasa hizo nishati za jua, nishati zinatokana na kinyesi, biogas na kadhalika. Sasa mimi ni mbobezi na imani yale nilokuja nayo mazuri niwaambukize nyinyi, na nyinyi mlokuwa nayo mazuri na mimi nijiambukize. Yale mabaya tusameheane. Sawa?
Kazi yangu kubwa ni kutoa direction.